Kwenye sekta zote hizo, afya, elimu, maji, umeme, kilimo. Na ninaposema kilimo ni pamoja na kilimo na ufugaji. Hata shughuli za uvuvi na zenyewe zinaingia kwenye kilimo. Kwa serikali yenu itaendelea kwenda kufanya shughuli hizo kwa nguvu kubwa kama tulivyofanya miaka 5 iliyopita. Kule Urambo na Kaliua, umeme bado haujawa wa kutosheleza. Tuliwaahidi kuwekea kituo cha kudhibiti au kupeleka umeme, kupoza na kupokea na kupoza umeme, na sasa tatizo hilo Urambo na Kaliua limemalizika kabisa. Lakini katika hatua nyingine tunakwenda kuweka kituo cha kudhibiti mifumo ya usambazaji wa umeme kule Ziba kwenye wilaya ya Igunga, ili takapomaliza kupeleka umeme kwenye vitongoji, vituo viwili hivi vitakuwa vinadhibiti, kupoza na kusambaza umeme ndani ya mkoa huu. Ndugu zangu, tuliahidi kufanya upanuzi na ukarabati wa kiwanja cha ndege cha Tabora. Upanuzi ule sasa umefikia 95% na kiwanja kinaendelea kutumika. Tabora kinakwenda kuwa na kiwanja kikubwa na kizuri cha kutua ndege kubwa zaidi. Ndugu zangu, pia kwenye sekta ya kilimo, na kuna maombi machache yamekuja hapa, tunakwenda kuweka mkazo. Kwanza tutaendelea na ruzuku zetu mpaka pale tutakapoona imetosha, lakini ruzuku zinaendelea. Mbolea, pembejeo, chanjo na mambo yote, ruzuku zinaendelea. Lakini tunakwenda kufanya maboresho ya minada, ujenzi wa majosho zaidi na kutoa chanjo zaidi. Kwa upande wa kilimo cha mazao, tunakwenda kuendelea na ujenzi na ukarabati wa skimu za kumwagilia ili wakulima waweze kuzalisha mara mbili ndani ya mwaka mmoja. Ndugu zangu, kwenye maji, najua ndani ya mkoa huu wa Tabora ni Sikonge peke yake, wilaya Sikonge ndiyo ambayo yuko kwenye 67%. Sasa maeneo mengine tumefanya kazi nzuri. Sikonge iko 77%, 67%, lakini mradi unaotoa maji Ziwa Victoria na mradi wa miji 28 unakuja kumaliza dhiki ya maji ndani ya mkoa wote wa Tabora.